Pekee ni shukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo imepanga ratiba ya kukutanisha maafisa mifugo wa mikoa mitatu, mikoa ya kanda ya kaskazini kwa maana ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Lakini lengo kubwa la maafisa mifugo kukutana katika mkoa wetu ni kujaribu kupitia mpango mkakati wa kuandaa kalenda, lakini pia wa kuangalia changamoto za utoaji wa chanjo kwa mifugo. Jambo hili la utoaji wa chanjo kwa mifugo linapaswa lipewe kipaumbele kwa sababu moja ya sababu ambazo tunaambiwa mifugo yetu au nyama yetu kukosa soko la kimataifa ni kutokana na kutokuwa na kalenda ya uchanjaji wa mifugo hii dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo nipongeze Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kuwa na mpango sasa wa kuondokana na changamoto hiyo. Nimekutana na maafisa hawa leo kwa lengo la kuwasalimia, lakini nimetaka zaidi wawe sasa aggressive kwenye masuala yote yanayohusu mifugo. Chanjo ni jambo moja. Upatikanaji wa kalenda ya uchanjaji ni jambo la msingi sana. Kwa hivyo nimewataka wahakikishe kwamba kalenda zile za uchanjaji zinafika kwetu sisi wakuu wa mikoa, lakini pia zinafika pia kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa tarafa, watendaji na watendaji wa kata pamoja na watendaji wa vijiji. Tukishakuwa na mfumo wa uratibu wa chanjo hii kwa maana ya ngazi zote za serikali, nafikiri mkulima atafaidika sana kuweza kuhakikisha mifugo yake inachanjwa. Lakini kumekuwa pia na mapungufu ya baadhi ya wafugaji kutochanja. Sasa ni lazima tukaliondoe hilo tatizo la baadhi ya wafugaji kutochanja mifugo yao. Nina imani tukijipanga vizuri, viongozi wa serikali na wataalam kwa ujumla, zoezi hili litafanyika vizuri.
Tunatazamia maarifa haya ambayo tunazidi kukumbushana, tunazidi kuelekeshana, yatawafikia walengwa wetu ambao ni wafugaji na wadau mbalimbali ambao tunatazamia wataboresha shughuli zao za ufugaji, wataweza kuboresha kosafu za mifugo, wataweza kuainisha maeneo bora kwa ajili ya ufugaji, na hata wataweza kustawisha malisho ambayo sasa hivi kumekuwa na changamoto ya maeneo kwamba hayatoshi na inawezekana hayatatosha. Kinachotakiwa yale maeneo ambayo tunayapata, basi wafugaji wetu waweze kuyaboresha. Nimekuwa nikizungumza na wafugaji kwamba kama jinsi ambavyo wafugaji wetu wanafanya juhudi ya kupata mifugo, basi wafanye juhudi ya kupata chakula cha kuwalisha hao mifugo, katika maana kwamba eneo walilonalo walihakikisha wanalitumia vizuri kupata chakula kwa ajili ya mifugo yao.
Mada zilizowasilishwa katika semina hii au mafunzo haya zilikuwa ni mada ambazo hakika zina uwezo mkubwa wa kuweza kutatua changamoto za jamii inayotuzunguka. Matumaini yetu kwamba yale yote yaliyopendekezwa na kuazimiwa yamechukuliwa tayari kwa ufuatiliaji na utekelezaji, kila mmoja akisimama kwenye zamu yake, na tutaona mambo yanaweza na kushirikiana, mambo yataweza kuwa ni mazuri. Mwisho kabisa, nipende kuwashukuru tena viongozi kutoka Wizara ya Mifugo kwa kazi yao nzuri. Unajua hao watu ni watu wa ajabu sana, I tell you. Hawa ni maaskari ambao hawajavaa combat. Yaani wanaamka, yani sijui walipewa kitu gani. Saa 11 ofisi zao ziko on. Saa 5 hata kama hawaonekani, unajua kwa Kichaga anasema anashoia shoia, hata kama anashoia shoia, lakini bidii inaonekana. Mwenye macho ambi tazama, hao watu wanafanya kazi usiku na mchana.
Katika haya mafunzo ambayo tumejengewa uwezo katika kipindi cha muda mfupi, yamekuwa ni ya msaada mkubwa sana kwetu, kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo vipo tunavifanya, lakini tunavifanya katika njia ambayo sio ambayo kama ambavyo tumepata haya mafunzo ya kutuelekeza. Kwa hiyo kwa kipindi kifupi tumepata njia mbalimbali, kwa mfano tumepitia sheria za magonjwa ya mifugo, sheria mbalimbali ambazo zina govern mambo ya wanyama, Vilevile tumepata mafunzo jinsi ya mambo ya uboreshaji wa koo safi za mifugo, tumepata mafunzo mambo ya uogeshaji na sheria mbalimbali, na hii miongozo miwili ambayo imetoka hivi karibuni ya chanjo pamoja na uogeshaji. Kweli tunaishukuru sana Wizara ya Mifugo kwa kutukumbusha pamoja na majukumu yetu na vitu vingine ambavyo tayari, sababu mambo yanabadilika kila siku, sheria, kanuni, teknoloji ambayo tumezipata katika muda mfupi.
Sisi tunashukuru, hatujawahi kupata mafunzo kama haya wakati tuko kazini. Leo mmeona kwamba kila mmoja wetu ameparticipate kile alichokuwa anakijua. Kwa kweli bila wito wenu sisi tusingeweza kupata yale ambayo nyinyi mnayo na nyinyi msingeweza kupata yale ambayo sisi tunayo. Kwa kweli ni jambo jema, na ushirikiano kama huu unatakiwa uendelee kuwepo. Hata wenzetu wa mashirika yale Heifer na Macfine kwa kweli wametusaidia kwenye mambo mengi, sisi tunashukuru sana, na bila hivyo ina maana tusingepata elimu hii ambayo leo inatusaidia kwenda kufanya katika majukumu yetu, kutusaidia, maanake tumeboost kile tulicho nacho na tutakwenda kutekeleza, na ushauriano ambao tumefanyia hapa kwa kweli umekuwa ni kwetu umeadd value. Kwa kweli sisi tunashukuru sana.
Alikuja katibu mkuu wa wizara hapa na tulikaa chumba hiki, tulimwomba tupate mafunzo rejea. Tulimwambia wataalamu wako, wataalamu ambao wamesoma miaka mingi sana. Kuna watu wamesoma miaka ya 80 huko, miaka ya 90, vile vitu vimeshachoka, watu wameshaanza kusahau vitu vingine. Kwa hiyo tukamwomba tupate mafunzo rejea ambayo yatashuka mpaka ngazi ya chini kwenye ngazi ya kata na vijiji kule. Kwa hiyo naomba tu nishukuru na niipongeze wizara kwamba mambo haya sasa ambayo tuliyaomba yameanza kutekelezwa sasa hivi.
Tumejifunza mengi na tunaenda kuboresha miradi tutakayoitengeneza kuanzia sasa, na tutashirikiana na nyie kwa karibu zaidi. Jambo la pili, sote tuna kazi kubwa ya kuhakikisha wafugaji wa nchi hii wanafuga kwa tija. Tija haiwezi kupatikana bila kuwa na extension. Tufanye kazi pamoja ili tuweze kwenda mbali zaidi kuliko kutembea peke yetu. Asante sana.